Mheshimiwa Rais alichoelekeza ni kwamba ni lazima kwanza tulinde haki za kila mmoja kwenye eneo hili. Kikubwa tunachokisimamia ni kusimamia haki za kibinadamu za wananchi. Pamoja na kwamba wananchi wamevamia pori tengefu, pamoja na kwamba walivunja sheria, lakini kama tunamkuta mwananchi ambaye amejenga nyumba ya kudumu katika eneo hili, tunamkuta mwananchi ambaye amezika ndugu yake katika eneo hili, maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuyatenga maeneo hayo na kuwakabidhi wale tuliowakuta katika maeneo husika. Kwa leo hii nimekuja kuangalia na kujiridhisha namna ambavyo timu tumeituma hapa inafanya kazi. Nimeridhishwa na namna ambavyo wanaendelea kupanga na kuonyesha maeneo kwa ajili ya wenyeji walioko hapa. Kuna changamoto za hapa na pale kwa wenyeji kuto kuelewa kwamba hatuwezi kuwapa maeneo makubwa wanaoyataka ili waweze kuyatumia kwa makazi. Kwamba serikali iliagiza kila mtu apewe ekari 2.5 za makazi na ekari 5 kwa ajili ya kilimo. Tutaendelea na utaratibu huo huo kuhakikisha kwamba hayo ndio maeneo yanagaiwa. Lakini nimetoa maagizo hapa kwamba kuhakikisha kwanza mtu yote asing'oe biko kwa sababu yoyote ile. Pili, maeneo ya malisho, watu ambao wanaandaa mashamba kwenye maeneo yaliyotengwa kwa malisho waache mara moja na watoke katika maeneo haya. Na hapa nimemwagiza OCD aende akawatoe watu wote kwenye maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho, wasiyaingilie, ili baadaye tuepuke migogoro ambayo sio ya lazima.
Tunahakikishia kwamba wananchi wenyeji wa Msomera na wananchi ambao wanahamia wote watakuwa wana umiliki ambao ni salama na halali kwa ajili ya maeneo yao ya makazi, lakini pia mashamba. Ni kuhakikisha wananchi hawa wanamilikishwa viwanja na mashamba ambayo wanagawiwa na serikali. Tunashukuru ushirikiano ni mzuri kwa wananchi, tunaendelea na kazi, na katika kuonyesha ni matumaini yetu kwamba kila mtu akishaonyeshwa mpaka wa eneo lake migogoro itakuwa hakuna katika eneo la Msomera.
Tunashukuru mradi wa Mama Samia ilipokuja kutujali na sisi tulikasirika mwanzo, ila sasa hivi tunashukuru kwa awamu hii sasa hivi ambapo tumekuja kutujali na sisi tukupatia eneo kwa makazi na mashamba, tunashukuru sana.